Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes. Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Niko mkoa wa Iringa. Hapa nimekuja kukutana na Maria Ngoda, mama ambaye ameteka hisia za watu wengi sana duniani. Alihukumiwa kifungo cha miaka 22 gerezani kwa kukutwa na vipande 12 vya nyama ya swala. Baada ya kukata rufaa, Maria Ngoda hatimaye akaachiwa huru. Sisi kama Mbengo TV tumefunga safari kutokea Dar es Salaam na kuja kufanya mahojiano na Maria Ngoda ili tujue kukamatwa kwake, maisha ya gerezani na kutoka kwake huru. Mtazamaji wa Mbengo TV, kama nilivyokuambia kwamba nipo mkoa wa Iringa na hapa ni nyumbani anapoishi Maria Ngoda, mama yetu kipenzi ambaye ameteka hisia nyingi za Watanzania na watu wote duniani. Jopo la mawakili waliweza kukata rufaa na hatimaye Maria Ngoda akaachiwa huru. Uso kwa uso na mama yangu kipenzi Maria Ngoda. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo, kwema?
Kwema.
Hongera sana
Asante. Namshukuru Mungu na nyinyi pia Watanzania wenzangu kwa kunikomboa katika shida.
na pole kwa matatizo.
Asante, namshukuru Mungu.
Jina ambalo limekuwa maarufu ni Maria Ngoda. Pengine nataka kujua ni jina lako halisi, lakini je, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi kwa majina naitwa Maria Emilio Ngoda, mzaliwa wa hapa Iringa. Ndio.
Una watoto wangapi?
Na watoto wanne, watano walifariki. Ndio.
Na tumekuwa tukisikia kwamba ni mjane, pengine unaweza kutuambia mumeo alifariki mwaka gani?
Mume wangu alifariki mwaka 2016. Ndio, mwezi wa 3 tarehe 24. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Tangu kifo cha mumeo kitokee, umekuwa ukijihusisha na biashara gani?
Huwa nikipata mtaji huwa najihusisha na samaki wabichi na langua. Kama sina hela ya mafuta huwa natembeza wabichi. Kama nikiwa na mafuta huwa nakaanga, nachanganya na viazi nauza. Ndio.
Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho biashara yako ni samaki.
Ndio, samaki na vibarua vya kupalia mashambani humo na kulima na kubeba kuni, kuuza na kugonga kokoto. Ndio.
Haujawahi kufanya biashara ya kuuza nyama?
Sijawahi wala hata supu sijawahi kuuza. Ndio.
Sawa. Umesema watoto wako wanne walifariki, kwa hiyo umebaki na mtoto mmoja.
Wanne, watano ndio walifariki, wanne ndio ninao wapo hai.
Kwa hiyo watano wamefariki, wamebaki wanne.
Ndio.
Kwa maana ulikuwa na watoto 9.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kukamatwa kwako kuliteka hisia za watu wengi zaidi. Taarifa za habari zilikuwa zikitangaza kwamba Maria Ngoda alikamatwa akiwa na vipande 12 vya nyama ya swala. Hukumu yako pia iliteka hisia za watu wengi zaidi. Maria Ngoda amehukumiwa kifungo cha miaka 22 gerezani. Nataka tuanzie hapa. Nyama ya swala ilikuweje ukawa nayo wewe?
Ndio. Hapana, nyama ya swala sikuwa nayo mimi kwa sababu mimi nilikuwa natoka shamba mwaka 2022 tarehe 19 mwezi wa 11 nilikuwa natoka kulima kibarua hata hivi. Basi kwa hiyo sehemu ambayo huwa naweka vifaa vyangu jembe na nyundo, kwa sababu nikilima jua nikiona jua muda wa kulima umeisha, natengeneza kivuli, nakaa naanza kugonga kokoto. Nikichoka narudi. Kwa hiyo siku hiyo nikawa nimeteremsha mlima mnamo saa 8, nikawa nimerejea maeneo ya ile nyumba Isakalilo. Basi nilipofika pale nikamkuta huyo binti ambaye ni Kibuna Fute. Kwa sababu namjua na tunajuana, kwa sababu mimi nimezaliwa mama yangu ni wapa Zizi, ambapo ni jirani na Isakalilo. Basi na sina mashaka naye kwa sababu mimi sijawahi kumuona, sijawahi kukuta akinani hayo madude. Basi akaniambia alikuwa anakunywa ulanzi na mimi wanakunywa, nilikuwa nakunywa, kwa sasa nimesimama. Kutokana na majaribu yaliyonikuta haya, nafikiria huenda sababu ya pombe. Sasa hata pombe yenyewe hata kuiona wala kuisikia sipendi. Basi akasema dada, nakuja, endelea na unywe, umechoka. Nikasema asante, nakuja sasa hivi, nimesahau hela mezani, naomba uniangalizie na plastiki langu ambalo plastiki lilikuwa kama hatua 5 mbele, sehemu nilipokuwa nimekaa kama hatua 5 mkono wa kulia kwenda mbele. Basi sasa sina mashaka na ile plastiki ilikuwa limefungwa. Basi mimi nimekaa pale ndani ya dakika 15 akatokea mwenyekiti akasema, Maria Ngoda, hao watu wana mashaka na wewe. Watu hao walikuwa bado hawajatokezea, walikuwa nyuma yake. Nikawa namtania mwenyekiti kwa sababu wale watu mimi sijawaona. Nikamwambia mwenyekiti, mwenyekiti una utani na mimi. Nimekuomba kazi ya kubelega shambani kule nisafishe. Umesema ngoja mpaka zipige ng'ombe. Haya, nikakwambia basi nikagonge yale mawe ambayo yako kwenye shamba lako, nigonge kokoto, unipimie unipe hela. Ukasema hivi, wewe ngoja kwanza uze tanuri la tofali, afu ndio ndazifanya hizo kazi. Sasa leo hii dawa yako naenda kukamata kile king'ombe kidogo niuze kusudi nikanunue unga wale watoto. Najua utani kidogo, wale watu wakatokezea, ndio wakanizingira, wakatoa kibali, wakaonyesha. Walivyoonyesha wakasema, mama uko chini ya ulinzi, tufunulie ndoo. Nikamwambia hiyo ndoo ni ya Kibuna Fute, sio yangu. Natoka nimefika hapa nimekaa namsubiria, sijaifunua. Kwa hiyo ya Kibuna Fute. Akasema Kibuna Fute ndio nani? Nikawajibu mwenyekiti anamjua na anapoishi anapajua. Basi walitoka wakaenda mpaka nyumbani kwake. Baadhi yao pale nilipo mimi waliponikuta waliwacha uongozi watu wawili pamoja na mimi kwa watatu. Basi walivyoenda kule baadaye kidogo wale wakaniambia nisimame nibebe lile plastiki. Nikabeba lile plastiki, wakasema niweke kwenye gari, nikaweka na mimi nipande. Nikapanda. Nimechafuka mavumbi matupu ya kokoto na kulima. Nikapanda, wakawasha gari, tukaenda tukafika maeneo ya kwa yule binti, gari likasimama, wakasema nishuke. Nikashuka, wakasema nichukue ndoo, nikabeba ndoo ile. Tukaelekea uwanjani kwa yule binti. Kufika pale, ile nyumba ina vyumba vya pembeni. Wale wakawa wapo kule ndani wanaandika andika, wanaandika, wanaandika. Basi ikiwa sebleni kwa yule binti mlango umefunguliwa, wamefungua wao. Na pale uwanjani nilikuta kikapu cha debe mbili ambacho kina nyama ndani yake na kiroba na stuli ambayo hiyo stuli ilikuwa na damdamu kama mtu alikuwa anakatia katia nyama. Na zile nyama ambazo zilikuwa kwenye kikapu zilikuwa zimebanikwa, sio kusema hivi kwamba mbichi na zimebanikwa, yani hazina ngozi wala nini, hazina ngozi wala manyoya. Basi tulivyokaa pale, baadaye wakaniambia niinuke nisombelee vyote kwenye gari, kuanzia plastiki walilonikuta nalo, kikapu kile chenye nyama. Sikujua zile nyama za kwenye kikapu zilikuwa idadi gani, sikujua kwa sababu hawakuniambia kama ni au hawakusema ni hesabu, hapana. Nikasomba vile kikapu kile, nikabeba na plastiki na stuli, nikarudi tena nikachukua na kiroba nikapakia kwenye gari, wakasema na mimi nipande. Ndio wakanipeleka huko na kituoni.
Kwa hiyo walikuchukua wewe wakakupeleka nyumbani kwa Fute na nyama zilizokutwa nyumbani kwa Fute wakakulazimisha uzibebe wewe,
Ndio nilizibeba mimi mwenyewe zote zile, nilisombelea kwenye kikapu nikapeleka kwenye gari na plastiki pamoja na stuli, na mpaka saizi viko kituoni.
na ikiwa wewe pale sio nyumbani kwako.
Sio nyumbani kwangu. Na mimi nyumbani kwangu nakaa Kihodombi huko juu, ila kule hapana, sio kwangu. Ndio.
Kabla tujafika mbali, nataka kujua, kwani ulishawahi kuwa na ugomvi wote na mwenyekiti?
Hapana.
Hapana, sijawahi kuwa na ugomvi naye kwa sababu halafu ni maarufu kwake kwa sababu huwa anafanya hata vibarua kwake vya kupalia kufanya nini. Na yeye mwenyewe ni mwepesi wa huruma kunisaidia. Mara nyingine utakuta ananipa mahindi, ananiita ananipa mahindi, anasema nenda kasage mle na watoto, anamwambia mke wake mpe mahindi Maria Ngoda, kutokana na maisha ambayo ninayo. Sasa kwa siku hiyo sikuelewa na bado sitaendelea kuelewa maishani mwangu mpaka nitakufa. Ni kitu ambacho kimeniaffect maisha, akili yangu.
Pole.
Asante.
Usilie mama. Jikaze, Watanzania wanataka ufafanuzi vizuri.
Asante.
Fute alikuwa ni nani yako wewe?
Sina undugu naye. Sina undugu naye, ni binti tu ambaye kusema tunajuana ni muda mrefu na mama yake namjua tu. Kwa sababu na mimi nimekulia Zizi hapa hapa, ni jirani tu. Sio mbali. Sina undugu naye.
Na pale ulikuwa unaenda kwa ajili ya kukutana naye?
Hapana, mimi nilikuwa natoka shamba. Mimi nilikuwa natoka shamba na sijui hata kusema kwa sababu alikuwa nyuma ya nyumba, sio mbele ya nyumba, nyuma ya nyumba. Ndio.
Ulikuwa huna miadi naye na wewe una mambo yako tu.
Mimi natoka mlimani na maana pale nilipotokea ni uchochoro wa ile nyumba, yani nitokezee hivi barabarani niingie, kwa sababu mlango wa ile nyumba uko barabarani. Kwa hiyo nikaingie mle ndani nikabishe hodi. Sasa yeye alikuwa nyuma ya nyumba. Ndio.
Unahisi pengine ulikuwa ni mchezo ambao ulipangwa kwa ajili ya kukuchezea?
Mimi nimehisi hivyo. Na nimehisi hivyo kwa sababu sielewi. Yaani hata nikifikiri nawaza mengi na sijui, na yani nawaza mengi kichwani kwangu, nawaza hili naliacha, na tafsiri hili naliacha, na tafakari hili naliacha, nawaza hili naliacha. Lakini naomba tu Mungu anipe nguvu nisiwe na mawazo, nisichukue hatua ya mawazo mabaya. Kwa sababu laiti ningekuwa sina watoto ningeondoka, ningeenda hata nikapate kazi za ndani tu nifanyage huko, niwaombe, naombeni mimi mnifanye kama mtoto wenu, nifanyage kazi bure. Kwa sababu ni jina ambalo limechafuliwa, nimetiliwa aibu kwa kitu ambacho sijakitenda na sijawahi kukifanya. Sababu hata mwenyekiti anajua sijawahi kufanya na sijawahi kukitenda. Huwa nauza samaki, mimi na moyo wa huruma huku sina. Naenda pale kuuza samaki, sajabu utakuta nasema kwa mke wake, hizi wapikie watoto. Sasa hawajawahi kuona, wangesema nimeiba samaki. Ni kweli watu wangejua labda kweli Maria, kwa sababu kule tunakobeba samaki ambao hawana Mungu wanakuja wanafikaga, wengine wametoka kwa wanafika naiba. Na mimi watu wangeamini, wangesema labda kweli kaiba, kwa sababu samaki ndio biashara yangu.
Lakini sio nyama.
Hapana, sijawahi uza mimi nyama wala hata ya ng'ombe tunazonunua kwenye ndoo ametoka kulangua machinjioni. Sijawahi uza nyama.
Pole.
Labda nilivyokuwaga Ilula kwa marehemu mume wangu, yeye alikuwa anafanyia hotelini Bismillah. Nilikuwa naenda Mbigili kwa Mjerumani, nilikuwa nakaa na dada. Ndio nilikuwa naenda anatuma naenda kulangua zile kuku kwa Mjerumani Mbigili, ndio tunaenda Ilula zinachinjwa zinauzwa, lakini sio nyama ya ng'ombe. Sijawahi mimi kuuza nyama ya ng'ombe. Nao ulikuwa sio mtaji wangu, ni mtaji wa dada. Kwa kunisaidia tu kusema na wewe uwe kama mimi au kama wengine. Bahati mbaya alifariki na ndio nikarudi huku nyumbani.
Story yetu imeishia pale ambapo mlienda nyumbani kwa Fute wakakulazimisha kubeba zile nyama na kupakia kwenye gari. Pengine nataka kujua mlivyofika kituoni nini kiliendelea?
Nilipofika pale kituoni kwa mara kwanza nimefika tu wakanikagua. Walivyonikagua wakasema nitoe nguo, zile nguo walizonikagua wakandala nini, wakasema koti, wakasema wakanionyesha pa kuweka, nikaweka. Ndio wakanionyesha kwenye chumba cha kunifungia. Hata ina maana kule kwenye chumba tunakoingia kunifungia na wanaume wako huko kwa, lakini sisi chumba ambacho wanatufungia hivi afu kina geti. Kwa hiyo sio wakitufungia kule wanafunga na kufuli. Ndio.
Utetezi wako ulikuweje mbele ya mapolisi ambao walikukamata? Pengine ulikuwa unajitetea vipi na wao walikuwa wanakujibu vipi?
Mimi niliongea vile walivyonikuta, walivyonichukua, kama sio mimi, yani kituoni niliongea kama nilivyoongea walipokuwa wamenikuta. Kwa sababu nilikuwa sina lingine la kuongea la uongo au kuongezea mengine. Niliongea vile vile kama nilivyoongea kule walivyonikuta, na kule niliongea hivyo hivyo, na mahakamani niliongea hivyo hivyo. Ndio.
Sawa. Kituoni ulikaa siku ngapi kabla ya kupelekwa mahakamani?
Kituoni nilikaa tarehe 19, nilitoka tarehe 25. Nikaa siku 7, ina maana siku ya 7 ndio nilitoka.
Kupelekwa mahakamani.
Niliwekewa hapo zamana, nikarudi nyumbani. Kwa hiyo nikawa naenda kuripoti kituoni, naenda kuripoti na sijawahi shinda. Naenda kuripoti kituoni, naenda kuripoti kituoni. Nikaenda kituoni, ilikuwa mwezi wa ngapi ule? Nikaenda kituoni, sijui kwa mwezi wa ngapi. Nilipoenda kituoni, kama sio mwezi wa kwanza mwishoni. Nikaenda kituoni, yule mpelelezi wangu akasema subiri kwanza kidogo hapo. Nikakaa, ndio wakatokea wale maskari wawili, akasema huyu hapa. Basi tukaanza kwenda, sielewi nako kwenda wapi. Wakawa wananiuliza, wakasema nani, mahakamani unakujua? Nikamwambia hapana, sikujui. Kwanza walisema hivi kwamba tunafika jirani, walisema hapo ndio hapo, unajua kusoma? Nikamwambia ndio. Wakasema tusomee pale. Nikamwambia Mahakama Kuu ya Wilaya. Wakasema kumbe unajua kusoma? Nikamwambia ndio. Wakasema basi ndio unapokwenda hapo. Leo hii unaenda kuingia kwa hakimu. Basi ndio nikaenda. Ndio wakanipeleka kwa hakimu, nikaingia, nikaitwa, ndio kwa sababu hata hakimu sijui ndio yule hakimu, kwa sababu nakuta watu wengi. Sijui yule ndio hakimu, sijui yule, sielewi. Basi ndio nilivyoingia pale. Yule hakimu akasema hivi kwamba Maria Ngoda, nikamwambia ndio. Ndio akaanza kunisomea, walivyosoma yale maandishi akanioja, akasema hivi kwamba kweli sio kweli? Nikajibu sio kweli. Nikaanza kutoa maelezo yale yale niliyoyatoa siku za nyuma toka waliponikuta nilivyoingia kituoni, kwa sababu ni maelezo, msimamo wangu ulikuwa ni ule ule. Basi akauliza akasema una wadhamini? Nikamwambia sina, sielewi hata wadhamini ni nini. Nikamwambia sina. Akasema sawa, utaenda gerezani, wakija ndugu kukuona utawaambia watafute barua waje wakudhamini. Basi ndio naona ndugu zangu wakasikia, wakapata taarifa kama nimebaki niko jela. Kwa hiyo kaka yangu ambaye tuko baba mmoja ila mama tofauti ndio wakaja wakanidhamini. Walipokuja kunidhamini nikatoka nikawa huru. Kwa hiyo nikawa naenda tu naenda kuripoti hivyo hivyo, naenda kuripoti. Naenda naingia kwa yeye mwenyewe hakimu anasoma tena, wanailisha kesi. Naenda kama mashahidi hawajaja. Toka mwaka jana nazunguka gani, toka mwaka juzi sijawahi pumzika. Naenda mwaka juzi sikulima na mwaka jana sikulima. Naenda wanasema mashahidi tena tarehe watakuja tarehe fulani, watakuja mashahidi kadhaa. Unaenda anakuja mmoja, wengine hawaji. Na wanaongea, wengine wanaongea tofauti, hayalingani maelezo. Kwa hiyo pale penye hayalingani maelezo wanasema hivi wenyewe, wananiambia, wanasema hivi kwamba wanafika mwisho wananiuliza mshtakiwa una maswali? Na ndio namuuliza yule shahidi kutokana na vile na maelezo yake aliyoyatamka. Basi nikimuuliza basi wanamaliza tena wanafunga tena wanailisha kesi, wanasema tarehe fulani watakuja mashahidi. Tena unaenda tena ndio hivyo, unakuta mashahidi tena kaja yule mmoja, kwa sababu wao walisema kuna mashahidi kama sio 12, lakini wale mashahidi walikuja kama sio watano, sita. Mashahidi wao, mimi kwa sababu sikuwa na shahidi yoyote. Basi ndio siku hiyo nimeenda, wamesema kwanza, walisema siku ya kujitetea. Nikaenda kujitetea, sielewi hata kujitetea nitasema nisemage nini, kwa sababu ni kitu ambacho kimenitokea ghafla, sijawahi kushindia.
Basi nikajitetea, wakasema hukumu yako itakuwa tarehe 3 mwezi wa 11. Akasema sawa. Ndio nikaenda. Natokea gerezani hapo. Nikaenda. Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Kwa nini ulitokea gerezani ikiwa wewe ulikuwa tayari ushaachiwa dhamana, ulikuwa unatokea nje? Ulirudishwa tena?
Siku hiyo ndio. Ina maana siku hiyo, siku ya hukumu, sasa tarehe ya nyuma kabla ya hukumu nilienda, kakaangu akawa huyo ambaye tuko mama, baba mmoja mama tofauti, ndio aliyenidhamini. Nikaenda na yeye akawa alikuwa hajafika. Mimi niko kule ndani jirani na hakimu, yeye akawa yuko nje. Nikamuona kugeuka hivi nikamuona, nikasema kaka yule pale kafika, na asiniambie lolote. Laiti kutoka nyumbani angekuwa aliniambia kama dada, mimi nimepata kazi na safiri, ningekuwa nilihangaika nikapata mdhamini mwingine, hata dada yangu tu, hata yeyote yule ningekuwa, hakuna anayependa mwenzie apate aingie gerezani, hapana. Ningekuwa nilihangaika, lakini hakuniambia lolote. Kwa hiyo nilivyofika, tumeisha ingia kwa hakimu, ndio ameanza kabla ya kwanza ndio ameshasoma sasa. Akasema hivi kwamba samani mheshimiwa, mimi najiuzuru kwenye nini? Kwenye udhamini. Akaulizwa kwa nini unajiuzuru? Akasema nimepata kazi na safiri, nimepata kazi gari ya chini kwa chini. Umeona? Basi aliposema nimepata gari ya chini kwa chini, yule hakimu akasema sawa, sasa itakuwaje? Akasema mimi ndio hivyo, mimi nimepata gari, ila kesho sijui ndio watakuja wengine, watakuja kumdhamini, nimeongea nao wengine watakuja kumdhamini. Ndio hapo mimi ikabidi nirudi gerezani. Kwa hiyo ndio nikaendelea kusota hivyo hivyo gerezani kusota.
Kesi ikawa inasikilizwa ukiwa gerezani.
Ndio kesi ilikuwa inasikilizwa niko gerezani. Yaani toka nilipoenda mwezi wa 6 sijawahi kurudi. Basi ninasikilizwa ndio mpaka siku ya hukumu ya tarehe 3 hiyo, ilikuwa siku ya Ijumaa. Ndio nimefika, akasoma kesi, wakaanza kusoma, akasoma kwa wamejaa watu wengi, kumbe wengine ndio kama nyinyi wa nini? Ndio wapo wengi. Basi ndio hatimaye akasema hivi kwamba kuna kijana mmoja hivi na ndio alikuwa anasoma lile jalada yule kijana. Na akasema hivi anastahili kupewa adhabu kali. Kupewa adhabu kali. Pia akatamka matamshi mengine mengine. Huyo nani? Hakimu akasema hivi yeye aliyekamatwa na ngozi, aliyekamatwa na ndio
Aliyekamatwa na ngozi ndiye mla nyama.
aliyekamatwa na ngozi, kwa sababu wewe hata kama sio yako lakini umekamatwa na kidhibiti. Kwa hiyo aliyekamatwa na ngozi basi ndio hivyo. Ndio akanipa akasema miaka 22 hiyo nifungwe. Ndio wakanipeleka gerezani. Ndio nikavaa kesho yake nguo za njano.
Pole.
Asante.